Sema amen. Hebu pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Amen. Basi nitakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Tasoma kwanza mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Biblia inasema Mwanzo 12 kwanza mstari wa kwanza na wa tatu, Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia, nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Takwenda kusoma kitabu cha Marko, Injili ya Marko ile sura ya 3, Injili ya Marko sura ya 3, sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 itasoma: naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu punga mkono wako namna hii kama unampenda Yesu. Hebu sijakuona vizuri. Hebu punga mkono wako namna hii kama unampenda Yesu. Hebu piga kelele, sema amen.
Amen.
Hebu sema amen. Hebu sema Yesu, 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 Yesu. Hebu funga kitambaa chako wewe namna hii. Sema Yesu, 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 Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Nisikilize jioni ya leo. Ninayo habari njema za Yesu Kristo. Na kwa dakika chache nataka nizungumze na wewe na mtu wa Isakee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua, nisikia nikwambie, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu Baba ana mpango mzuri juu ya familia yako. Sikia nikwambie. Watu hawajanielewa seseko. Sikia nikueleze vizuri. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mungu ana mpango mzuri juu ya ndoa yako. Mungu ana mpango mzuri juu ya watoto wako. Nasema ana mpango mzuri. Kwa maana jioni ya leo ameniita mahali hapa nikueleza kwamba yapo mambo natakiwa ufanye. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia nikwambie. Biblia inaniambia Mungu akamwambia Abraham. Oh, haleluya. Biblia inasema wakati Ibrahimu akiishi katika nchi ya Ukaldayo, na Mungu alimwona Ibrahimu anafaa. Wakati nchi ya Ukaldayo walikuwa wanaabudu miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yananiambia katika nchi ya Ukaldayo watu walikuwa wanaabudu miungu mingine. Ipo siku moja Ibrahimu akasema, na haiwezekani unachonga sanamu alafu unaliabudu. Kwa hiyo Ibrahimu akakataa, akasema hakika yupo Mungu aliyetengeneza miti, hakika yupo Mungu aliyetengeneza milima. Kwa hiyo Ibrahimu alikataa kuabudu miungu ya baba yake. Hebu pigia Yesu makofi. Haleluya. Ibrahimu alikuwa na utambuzi, akasema sanamu haiwezi ikajibu. Ibrahimu alielewa ya kwamba mizimu haiwezi ikaleta majibu. Ibrahimu alielewa ya kwamba mizimu ya mababu haiwezi ikaondoa kansa, haiwezi ikaondoa magonjwa, haiwezi kukinga na wachawi. Kwa hiyo Ibrahimu akakataa, akasema isee, yamkini yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yamkini yupo Mungu aliyeumba vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yananiambia Mungu baada ya kuiona imani
Ya Ibrahimu. Andiko linaniambia hivi, Mungu akamwambia Ibrahimu, sasa wewe Ibrahimu, toka wewe kwenye nchi ya jamaa yako, kwenye nchi ya baba yako, kwenye nchi ya ndugu yako, hebu toka huko, maana siwezi kukubariki ukiwa kwenye mizimu, siwezi kukubariki wakati unaabudu sanamu, siwezi nikaachilia baraka zangu wakati umevaa hirizi, siwezi kukubariki Ibrahimu kwa sababu unakwenda kwa waganga. Mungu akamwambia Abrahamu, ukitaka kuziona baraka zangu, hebu toka huko kwa baba yako, toka huko kwa baba yako, iache nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sikia niwaambie Wasukuma, Yesu ametuita mahali hapa. Yesu anataka kubariki. Yesu anataka afute machozi yako. Yamkini ndoa yako inateseka, yamkini watoto wako wamekushinda, lakini nataka nikwambie, Yesu amekuja na majibu yako. Yesu anayo majibu yako. Yamkini umeathirika miaka mingi hujapata majibu. Sikia nikwambie, Yesu ana majibu yako, lakini jioni anasema, hebu toka huko kwenye ukahaba wako, toka kwenye ulevi wako, toka kuagua, toka kwa waganga. Kama unataka kumponya Yesu, lazima utoke kwenye mizimu ya baba yako, lazima uache kuvaa hirizi wewe, lazima uache kudanga wewe. Kama unataka kumwona Mungu, hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu hawezi kukubariki wakati umekaa kwa mganga. Mungu hawezi kukubariki wakati umevaa hirizi. Ukitaka baraka za Mungu, hebu achana na hirizi bwana. Hirizi tupia mbali. Uje kwa Yesu jinsi ulivyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukitaka kumwona Bwana, acha hirizi zako, acha kwenda kwa waganga, acha kuabudu mizimu wa Sukuma, uje kwa Yesu. I say Yesu anaokoa, I say Yesu anaponya, I say Yesu anabadilisha, lakini nakubadilisha. Acha kuvaa mabangili ya kichawi, acha kudanga wewe. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Yes.
Unga mkono wako namna hii.
Amen.
Unga mkono wako namna hii. Haleluya. Hebu cheka kidogo kwanza. Ay, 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 ay. Ay, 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 say. Aise, kwa Yesu ni raha. Aise, ukija kwa Yesu jinsi ulivyo, Yesu atakubadilisha. Oh, ukiamua kuacha vyote, Yesu anaweza akakubadilisha. Shida watu wanataka kuja kwa Yesu huko wamevaa hirizi. Watu wanataka waingie makanisani huko na wanawake wawili na kimada. Nataka nikwambie, Yesu hawezi akakubariki, hawezi kuona muujiza. Ukitaka kuona muujiza wa Yesu, kubali kuacha vyote. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Andiko linaniambia wakati Yesu anawaita wanafunzi wake, andiko linaniambia alikuta wanatengeneza nyavu zao. Pale walikuwa ni wavuvi. Andiko linaniambia Yesu akamwambia, wewe Simoni nifuate. Andiko linaniambia Simoni akuangalia ya kwamba hizi nyavu ninajengea nyumba, akuangalia kwamba hizi nyavu nalisha watoto, akuangalia kwamba naacha mtumbwi nitaishije. Andiko linaniambia wakina Petro wakaacha nyavu zao pamoja na watu wa msala, pamoja na baba zao, wakamfuata Yesu. Leo wapo watu wengi leo wanamtaka Yesu, anawaita, hawataki kuacha mila zao, wanataka Yesu awabariki, lakini wakaa kwenye tunyumba twa mizimu. Ndivyo watu wale wako hivyo, hawataki kuacha vyote. Ndio maana hawaponi leo, ndio maana bado wachawi wanawaloga, ndio maana miujiza haifanyiki kwao. Ndio kwa sababu gani? Hawajakubali kuacha nyavu zao. Sikia nikwambie jioni leo, aisee, Yesu anaponya, aisee, Yesu anaokoa, lakini jioni leo achia nyavu zako ulizo nazo. Kubali kuacha nyavu zako mama. Nyavu zako mama ni nini? Wewe unatoka nje ya ndoa, hizo ndizo nyavu zako, kutoka nje ya ndoa. Sikia nikwambie, ndio maana umehangaika na magonjwa, umeambia miaka mingi hujapona. Ni kwa nini uponi? Ni kwa sababu bado umeshikilia Zako. Leo ninayo habari njema kwa ajili yako ya kwamba achia nyavu zako jioni leo. Haisemi muujiza huko hapa. Ya. Hebu sema fire. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, wengine wanatamani Yesu, wengine wanasema hivi, ninafanya biashara hivi sasa itakuwaje? Maana hivi biashara nilipata dawa kwa mganga, sasa itakuwaje? Sikia, wakina Petro hawakuangalia ya kwamba samaki walijengea nyumba, kwa sababu Bwana aliwaita, walikubali kuacha vyote. Hebu jioni ya leo kubali kuacha ukahaba. Yamkini ukahaba ndio biashara yako, unavaa vizuri, hilo ndio ulio nalo, ni kwa sababu ya ukahaba unaofanya. Hiyo ni kusaidia ulio nayo umepata kwa ajili ya ukahaba. Yesu anakuita jioni leo, unajiuliza itakuwaje kuacha ukahaba wangu? Sikia nikwambie, aisee, Yesu analipa mpaka chenji inabaki. Ukimwacha Yesu, ukiacha vyote, ukamfuata Yesu, hautapungukiwa. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Watu wataki kuacha vyote.
Amen.
Mwingine akaniambia, sasa mchungaji, sasa mimi nimesomesha watoto, ninauza pombe, sasa mimi natamani kuokoka, itakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mwingine nyavu zake ni pombe, anauza pombe, anajiuliza sasa, Yesu anampenda kweli, lakini anaangalia itakuwaje, nitakufa na njaa. Sikia, hautakufa na njaa. Kubali kuacha pombe, kuuza pombe, Yesu atakupa biashara nyingine. Haleluya, haleluya! Nakwambia jioni ya leo, Yesu anakuita, acha nyavu zako, acha nyavu zako jioni ya leo, ukubali kumfuata Yesu. Yesu anakuita mama.
Amen.
Watu leo hawataki kuacha vitu walivyo navyo.
Ndio.
Ataka ingia kanisani na uzinzi wake, na uzinzi wake, aingia imbe, aingie na mailizi yake, aingie kanisani. Watu Yesu anaweza, lakini wanakuja na matunguli yao, hawataki kuyaacha leo. Ndio maana kanisa limekuwa na hali mbaya, ndio maana shetani amelikamata kanisa, ni kwa sababu watu wanaamua kuingia kanisani, hawataki kuacha nyavu zao. Haleluya, haleluya! Ndio maana watu wanalia magonjwa yaondoke, ndio maana miujiza ifanyike. Ni kwa nini? Hawajakubali kuacha nyavu zao. Sikia nikwambie jioni ya leo, wewe unayenisikia, Yesu yuko hapa, anakusubiri mama, zitupe nyavu zako. Yesu yuko hapa baba, anakusubiri ukaziacha nyavu zako. Wewe binti yuko hapa, Yesu anakuita, anataka kubadilisha. Sikia mabinti, Yesu anataka akupe mume mzuri, lakini lazima ushariti usiachie nyavu zako. Kama unataka mchumba mzuri, kubali kuacha nyavu zako, maana nyavu zako ni hizi. Oh, vijana wanakuchezea, umetembea na wanaume ya tosha, hizo ndizo nyavu ulizo nazo. Hauriziki na kijana mmoja. Oh, Isageo na boyfriend. Oh, haleluya! Ukienda Shinyanga unaye, ukienda kama unaye. Oh, ni kwa nini dada? Imechelewesha muujiza wako, imechelewesha muujiza wako. Nikwambie jioni ya leo, Yesu anataka kukufanya mvuvi wa watu. Yesu anataka kubadilisha leo. Kubali kuziacha nyavu zako. Yesu anabadilisha ise. Yesu anabadilisha ise. Aise, Yesu anaokoa. Ni kwa sababu hujampa moyo wako, ni kwa sababu hujakubali kuacha vyote. Yesu anabadilisha vijana, Yesu anabadilisha mabinti. Leo nakwambia kijana, kijana anasema hivi, utawezaje kuishi bila demu? Hivyo vijana wako hivyo, na kwenye kwaya yumo na demu anaye. Ya, sikia nikwambie. Oh, haleluya, hebu sema fire. Haya, ya, sikia nikwambie, ukitaka Yesu akubadilishe, kubali kuacha vyote. Kanisa litakubali kuacha vyote. Ndio maana shetani anakutesa. Kubali kutupia vyote, haijalishi utapata hasara kiasi gani. Ibrahimu alipoitwa na Mungu akasema hivi, wewe tena ni baba yangu, isemi na kuacha. Maandiko yananiambia Ibrahimu alikuwa na ndugu zake, alikuwa na jamaa zake, lakini kwa sababu Mungu alimuita, maandiko yananiambia Ibrahimu akauaga akasema bye bye, hiyo Nchi ya Ukaldayo ilikuwa na maisha mazuri, lakini Mungu alimwambia atoke. Ibrahimu aliamua kutoka hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema Ibrahimu akaamua kutoka. Mungu akamwambia, ili nilikuze jina lako, kubali kutoka kwenye nchi ya baba yako na jamaa zako, na wewe uende sehemu nitakayokuambia, huko nitakubarikia. Sikia baraka zinazotajwa hapa. Anasema nami nitakubariki na kulikuza jina lako. Anasema Mungu, nitawabariki wale wanaokubariki na wale wakulaani na mimi nitawalaani. Sikia, hauna haja kushindana na wachawi. Wewe kubali kuacha vyote. Kwa sababu gani? Utakapoacha vyote, wanaokuinukia watakuwa maadui ya Bwana. Na hakuna aliyeshindana na Bwana akafanikiwa. Hakuna aliyeshindana na mtumishi wa Mungu akafanikiwa. Unapoacha vyote kwa ajili ya Kristo, sikia nikwambie, lazima Mungu Baba atakuhudumia. Nataka nikwambie, oh, Mungu atafanya makao kwako. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haleluya. Watu wako makanisa, lakini na mailizi wanayo. Watu wataki kuja kwa Yesu, lakini hawataki kuacha mila na desturi. Kwao na mamizimu. Yeye toka kanisani ameombewa, alikuja kama mizimu kaka na kaa. Ndivyo watu walivyo leo. Kwenye mzimu unashiriki. Wewe umepewa siri lile linguo la bibi yako jeusi. Na unaitwa nani? Unaitwa Petro, umebatizwa eti. Na unalivaa. Bado hujaacha mila. Alafu naomba ili Mungu akukumbuke. Nataka nikwambie, Mungu hatafanya makao kwako. Nataka nikwambie jioni ya leo, ili Yesu Kristo akubalisha ingie ndani yako akuponye, kubali kuacha vyote.
Amen.
Nataka nikwambie, hakuna aliyeacha vyote kwa ajili ya Kristo akawa mtu wa kawaida. Maandiko yananiambia mitume walipoacha vyote waliweza kushangaza ulimwengu. Je, unataka kumshangaza jirani yako? Kubali kuacha vyote, hutapata hasara. Kubali kuacha wanaume, hautapata hasara mama. Kubali kuacha michepuko, hautapata hasara. Aisee, Yesu ni yote ndani ya yote. Aisee, watu waliomkimbia, Biblia inasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu simama mahali ulipo. Nataka nikuombee jioni ya leo. Yamkini muujiza wako umechelewa. Ni kwa sababu hujakubali kuacha nyavu. Bado umezikumbatia nyavu, naenda nazo kanisani. Hizo nyavu zako hujakubali kuziacha. Bado hujakubali kutoka kwenye nchi yako na jamaa zako. Wakati wengine wakiangalia picha za utupu na wewe unaangalia hizo ndizo nyavu ulizo nazo. Oh, haleluya. Rapa sekere bobo. Ripo sekere bobo. Yesu anakuita, naomba tusogeleane huko. Tusogeleane pote huko. Haleluya. Naomba wako huko huko.